Ndugu zangu, leo natamani Mungu atupe neema tuangalie utumishi wa Agano Jipya. Utumishi wa Agano Jipya. Na kwa nini tunajifunza au tunaangalia Biblia inanena nini kuhusu utumishi wa Agano Jipya? Bwana asifiwe sana. Swala jawabu ni hivi kwamba ama sisi ni watumishi, na ni vizuri kujua katika Agano Jipya tunatumikaje, au tunapokea utumishi kwa wengine, si ndio? Tunatumikiwa, tunahudumiwa. Ninatambua huu utumishi. Je, utumishi huu ninaotumikiwa ni sahihi au sio sahihi? Kwa ni vizuri kujua kwamba utumishi wa Agano Jipya ni upi. Haleluya. Na utumishi wa Agano la Kale ulikuwa ni upi? Ni vema kujua mambo haya kwa sababu yote yako ndani ya Biblia. Biblia ni hii, ni moja, lakini kuna utumishi wa aina hizi mbili. Bwana asifiwe sana. Iwe ni manabii, wako manabii waliotumika Agano la Kale, wakatembea katika roho ya Agano la Kale, na wako manabii walitumika Agano Jipya. Amen. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu baada ya kuwa wamepita kijiji fulani, alafu watu hawakumpokea. Wale wanafunzi wa Yesu wakamwambia, haleluya, hawa watu wanaonekana hawakupokei, hawakukubali, hebu agiza moto kama vile Eliya alivyoagiza nini? Moto. Lakini Yesu anawajibu, si unajua hili, labda kabla ya kuangalia jibu la Yesu, si ni Biblia? Bwana asifiwe sana. Na simeandikwa katika Biblia, watu walipomfuata Eliya wakasema, mtumishi. Akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, na moto ushuke juu uwalambe uwamalize. Na moto ukashuka ukaua wote. Lakini Yesu wanafunzi wake wanamwambia, na wewe hawa watu wameshakuchukiza, hawa wametuchukiza, agiza moto. Yesu akamwambia, hamjui ni roho gani mlio nayo, maana mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho bali kuokoa. Bwana asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, kwani hiyo sio Biblia? Kwani hayo hayakufanywa na mtumishi wa Mungu ambayo wanayaeleza kwa Yesu? Kwani alikuwa na roho gani? Eliya kwani alikuwa na roho gani mpaka Yesu anawaambia mna roho, hamjui ni roho gani mlionayo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna utumishi wa Agano Jipya, na hawa wanataka kuoperate katika roho ya Agano la Kale utumishi wao. Agano Jipya tuna utumishi mwingine kabisa. Huu ni utumishi kupitia uso wake Kristo, kupitia ufunuo wa Kristo, katika Kristo. Iwe ni mchungaji, iwe ni mwalimu, iwe ni nabii, iwe ni mtume, ni katika Kristo. Yale ambayo Kristo hakufanya hatufanyi. Hatuwezi kubeba roho ambayo Yesu hakuwa nayo. Kama Yesu hakuangamiza, hatukuitwa kuangamiza. Sina muda kueleza hayo huko nyuma, twende kwanza mbele. Basi naomba tufungue katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Haleluya.
Biblia inasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Wahudumu wa agano jipya. Kwa hiyo kuna utoshelevu, amesema ametutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Kwa hiyo kumbe kuna wahudumu wa agano jipya.
Mstari wa 6 wa Korinto wa pili sura ya 3 nasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko.
Sikiliza mpaka hapo, si wa andiko
bali wa Roho.
Bali wa Roho. Sikiliza, subiri kidogo. Si wa andiko, naomba unisikilize vizuri. Yaani wahudumu wa agano jipya, si ndio eh? Alafu anasema si wa andiko. Ana maana gani anaposema si wa andiko? Biblia inaposema si wa andiko, amen, ana maana si wa agano la kale. Anasema si wa andiko bali wa Roho. Anaposema wa Roho, maana yake ni agano jipya. Biblia inasema agano jipya kama agano la rohoni. Amen. Na agano la kale anasema ni agano la andiko. Umesoma pale Biblia inasema hivi, roho, andiko linaua, lakini roho anahuisha. Anaposema andiko huua, hana maana maandiko matakatifu yanaua. Ana maana ya agano la kale linaua, lakini agano jipya linahuisha. Ngoja tuendelee, maana unaweza ukasema haya maneno haya unayatoa wapi? Yanajieleza hapa hapa. Sikiliza. Hebu endelea kusoma hapo.
Kwa maana andiko huwa bali roho huisha. Mstari wa 7.
Okay. Andiko huua, roho Huisha.
huisha.
Mstari wa 7.
Basi ikiwa huduma ya mauti,
ikiwa huduma ya mauti, ni huduma ya mauti ni huduma gani?
Iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe,
iliandikwa na kuchorwa katika mawe,
ilikuja katika utukufu.
Ilikuja katika utukufu. Ikiwa huduma ya mauti Bwana zifiwe. Yaani agano la kale inaitwa huduma ya mauti. Anasema iliyoandikwa na kuchorwa, ndio maana inaitwa ya andiko. Sawa? Iliandikwa na kuchorwa katika nini? Mawe. Huduma ya mauti. Ni jambo la ajabu sana. Bwana asifiwe. Kwamba kuna huduma lakini huduma eti ya mauti. Huduma ya nini? Ya mauti. Ngoja nikwambie. Siku Torati iliposhuka, sawa? Siku iliposhuka watu 3,000 walikufa. Yaani siku iliposhuka, siku Musa aliposhuka mlimani, hiyo ndio siku watu walianza kusikia kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu. Musa akakuta watu wamechonga sijui ndama wanaabudu, akapiga chini yale mawe, si ndio? Ardhi ikapasuka, watu wakamezwa na ardhi. Watu 3,000. Yaani huduma inakuja, lakini inakuja kuua. Yaani ndio watu mara ya kwanza wanaona ghadhabu. Wametoka Misri hawajui ghadhabu ya Mungu. Wanajua wema, si ndio? Wanajua neema ya Mungu. Si kwamba ni wazuri, si kwamba ni wema, Wanaitwa taifa takatifu, lakini utakatifu wenyewe wameupata wapi? Hata sheria zijaja, wanaishi tu, lakini taifa teule la Bwana. Haleluya. Wanaona ghadhabu zinawafikia wengine huko, lakini sio wao. Lakini siku agano la kale lilipokuja, ndipo siku watu 3,000 wakafa. Na Paulo sehemu moja anaandika, anasema sheria ile ilipokuja ilifanyaje? Ikaniua.
Yaani manake palipo na sheria pana kifo. Pana kifo. Hapana uhai. Pana ghadhabu. Haleluya. Lakini agano jipya, siku ya rasmi ya agano jipya, siku rasmi Roho Mtakatifu anashuka. Haleluya. Watu 3,000 wanapokea uhai, wanaokolewa. Haleluya. Watu 3,000 kule walikufa, huku watu 3,000 wanapata uhai. Ndio maana linaitwa agano la rohoni. Amen. Lile linaitwa agano la andiko, tena linaitwa agano ni nini? Huduma ya mauti, si ndio? Agano la mwilini. Kwa maana nyingine ni kusema tunaponena mambo haya, haina maana agano la kale ni watu walioishi wakati ule. Unaweza ukaishi leo ukatembea katika roho ya agano la kale. Munanisikia? Au ukahudumu katika roho ya agano la kale. Amen. Au ukapokea huduma, si ndio? Lakini ni huduma katika msingi wa agano la kale, na inakuua. Inaua. Hujui unakufa, lakini inakuua. Maana ni msingi wa agano la kale. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Paulo alikuwa makini sana. Nilisema hivi kwamba kama kuna jambo limemtesa Paulo, amen, ukisoma kitabu cha Warumi, ukasoma kitabu cha Wagalatia, hiki ni kitabu cha Wakorinto, ni vita kubwa ni ile, ni hiyo. Yaani vita ya Paulo hata haikuwa dhambi hizi, dhambi, dhambi hizi, dhambi. Vita kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anajua Yesu alipo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Yesu alipo, dhambi inanywea yenyewe. Lakini Yesu akiondolewa, kuna kushindwa kwingi. Na Yesu anaondolewaje? Yesu anaondolewa na sheria. Yesu anaondolewa na agano la kale. Ukitaka Yesu awepo, ondoa huduma ya agano la kale, ingia katika huduma ya agano jipya. Yesu atakuwa dhahiri.
Mstari wa 8.
Hebu tuanzie mstari wa 7 ili tuendelee na mtiririko mzuri.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe,
Huduma ya mauti iliandikwa na huduma ya nini?
Ya mauti.
Pigia mstari hapo, huduma ya mauti.
Ilikuja katika utukufu.
Ilikuja kwa utukufu, lakini ya mauti.
Hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa.
Yaani Musa anatoka mlimani, uso una utukufu, lakini huduma aliyobeba inaitwa huduma ya mauti.
Kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika.
Ni utukufu ulikuwa ukibatilika, yani utukufu wa macho unaisha, si ndio? Ni utukufu, watu waliona uso mpaka wakasema afunike kichwa, maana walikuwa wanaona uso unang'aa, si ndio? Lakini vyote vinavyoonekana kwa macho vinabatilika, havidumu.
Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu?
Je, Huduma ya Roho. Sawa? Kwa hiyo tumeongelea habari ya huduma ya mauti au huduma ya agano la kale, si ndio? Sasa tuna huduma ya Roho. Haleluya. Huduma ya agano jipya, anasema haitakuwa na utukufu zaidi.
Mstari wa 9. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi.
Inaitwa, anasema ile huduma inaitwa ya adhabu. Majina yanazidi kuongezeka hapo. Amesema huduma ya mauti, sasa anasema huduma ya adhabu. Hebu rudia tena hapo.
Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu,
Huduma ya adhabu ina utukufu.
seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi.
Huduma ya haki. Haleluya.
Kuna huduma ya adhabu na huduma ya haki. Na anaposema huduma ya haki ana maana gani? Adhabu maana yake ni kusema katika huduma hile watu wako chini ya adhabu, chini ya hukumu, si ndio? Amina. Huduma ya haki maana yake ni hivi. Haleluya. Umehesabiwa haki bure. Umepewa nini? Haki, si ndio? Yaani hauko chini ya hukumu, chini ya condemnation. Si unajua Biblia inasema pale kitabu cha Warumi inasema wote walio katika Kristo, si ndio? Hawako tena chini ya adhabu, condemnation. Yani hawa, unajua ku be condemned maana yake ni kuhukumiwa. Wewe unastahili kifo, unastahili kunyongwa, you are condemned. Lakini huduma hii inaitwa ya haki, maana yake unapewa haki bure, unaambiwa umestahili, wewe ni mwana, wewe ni sehemu ya familia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unapewa haki, unapewa uzao bure. Asema huduma ya adhabu, lakini hii ni huduma ya haki. Ile ni huduma ya kifo, hii ni huduma ya uhai. Haleluya. Ni huduma mbili tofauti, ni utumishi wa aina mbili tofauti. Na ndio maana ninapopokea utumishi kwa mtu, amen, ama ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni nabii, lazima nijue amebeba huduma gani. Sio swala la kusoma Biblia. Amen. Sio swala la Biblia, sio swala la miujiza. Ni huduma gani anayonipa? Ninapokea nini kutoka kwake? Amen. Maana anaweza kuwepo hapa amesimama katika roho ya Elia. Unajua kuna watu wanasema nina si ndio eh? Anasema mimi ni nabii na tena ni nabii Elia na si ndio eh? Au Elisha amesimama katika mazingira fulani anajifananisha na huduma za kale. Tuna huduma mpya, huduma nyingine, huduma ya Agano Jipya. Haleluya. Siku moja Biblia inasema Yesu wakiwa na wanafunzi wake wakawa wameenda katika mlima ule almaarufu mlima wa mabadiliko. Yesu akapanda juu, ghafla wakashangaa Yesu anabadilika, uso wake anang'aa. Alafu ghafla pale akatokea Musa na Elia, wakawa watatu. Wanafunzi wakawaona, wanaona watu watatu, wanamuona Yesu, wanamuona Elia, wanamuona na nani? Musa. Unajua ukisoma Biblia utashangaa Biblia inasema, mara nyingi Biblia inasema ukisoma Musa na manabii, si ndio? Agano la Kale huwa linawakilishwa na majina hayo makubwa mawili, Musa na manabii. Agano la Kale, Musa na manabii. Musa kwa maana ile sheria, manabii maana yake ni wale manabii waliofuata, si ndio? Waliotumika chini ya lile agano. Kwa hiyo Musa yuko pale, si ndio? Mwenye agano lake, na Elia mwakilishi wa manabii wa wakati wao. Alafu upande huu yuko Yesu Kristo. Alafu Petro akasema, hebu tujenge vibanda vitatu. Vibanda manake minara, si ndio? Yaani wajengewe minara hawa watu watatu. Haleluya. Yaani maana yake ni kwamba tunapokuja, labda walikuwa wanataka wakiwa wanakuja kuhiji, maana hawa ni watu muhimu katika Israeli. Musa, Elia, sasa amekuja na nani? Yesu Kristo. Wakasikia sauti inatoka mbinguni. Hiyo ilionya. Akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa. Kwanza wale wengine wakapotea pale pale. Alafu akasikia, huyu ndio mwanangu mpendwa, si ndio? Ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa maana nyingine, ukurasa wa manabii, ukurasa wa Musa umefungwa. Huu ni wakati wa mwana.
Haleluya! Wakati wa Yesu Kristo, msikilizeni yeye, msisikilize watatu, sikilizeni mmoja, si ndio? Msikilize huyu. Huyu ndio anakuja kwa sura ya Mungu. Ndio tulikuwa tunasoma pale, anasema hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu, ni mwana pekee atokaye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyekuja fanyaje? Kumfunua. Kwa hiyo maanake ni kusema ninapotumika leo, haijalishi huduma yangu ni nini, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mtume, haijalishi ni mchungaji, lazima nitumike katika msingi wa Kristo. Haleluya! Katika roho wa Kristo, katika ufunuo wa Yesu Kristo. Nisitafute, nisizunguke, natafuta Eliya, natafuta Yeremia kule, alafu nije na roho ya Yeremia. Si wakati wa Yeremia, si wakati wa Eliya. Unajua kuna wimbo wote tunasema ni wakati wa Eliya, ni wakati wa Yeremia. Si wakati wa Yeremia, si wakati wa Eliya, sio wakati wa Danieli, ni wakati wa Yesu Kristo, wakati ambao hata hao mitume walitamani wawepo, wauone. Maana Biblia inasema roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Yaani ni kama vile walikuwa wanatamani, wanaona kitu, wanaona jambo jema linakuja.
Mstari wa 9 ili tuendelee. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Mstari wa 10. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Mstari wa 11. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu.
Kuna huduma inabatilika. Unajua kuna vitu vinabatilika. Amina. Kuna vitu vyenye kubatilika. Unajua kuna utukufu wenye kubatilika, si ndio eh? Sijui kama tunaelewana. Yaani kubatilika si ni ina expire, si ndio? Yaani nikija hapa nimevaa kanzu ya joho la kiaskofu, si ni utukufu unaobatilika. Yaani sijui kama tunaelewana eh? Au nimeweka makeke fulani hivi ya kiutumishi, ni utukufu unaobatilika, yani hauna maana, hauna maana hata kidogo. Bwana asifiwe. Lakini kuna utukufu udumuo, na ule utukufu unaodumu hauonekani kwa macho, na ndio huduma ya Agano Jipya. Anasema ni huduma ya utukufu sana. Amen. Imebeba utukufu sana, sio huu waonekana kwa macho. Nikivaa bonge la msalaba hapa ni utukufu unaobatilika. Unajua wale watu wa Agano la Kale, ungekutana na kuhani ungejua huyu ni kuhani, si ndio eh? Vazi lake lingemtambulisha na watu wangeliuona ule utukufu, lina utukufu fulani. Lakini Agano Jipya kuna jambo zaidi tunaliona, zaidi ya sifa za nje. Amen. Amen. Zaidi ya sifa za nje. Na ndio maana ningeweza kusema Bwana asifiwe. Amen. Unajua hata neno mchungaji au nabii au askofu linaweza likatumika kama utukufu, si ndio eh? Yaani kumkaribia ni kama vile sijui kama tuelewana. Lakini huduma ya Agano Jipya ni tofauti. Huyu ni ndugu. Amina. Ni ndugu yangu, anatakiwa awe ndugu yangu, ni ndugu yangu. Niliwaambia juzi ya kwamba watu, kuna mahali watu niona mtumishi anaenda ni kupigiwa magoti, ni ndugu yangu. Na mimi naposema hivyo sina maana udharau. Unajua kuna wakati Watu walisikia hivyo wakabeba dharau pia zingine. Ninaposema ndugu, sina maana kwamba hana dhamana, si ndio? Ni ndugu yangu lakini ana dhamana na maisha yangu sometimes, si ndio? Ni ndugu yangu lakini ni mtu aliyebeba wajibu. Na Biblia inasema hivi, Paulo mwenyewe anaongea anasema wale wanaostahili heshima nini? Heshima. Na mzee anayetumika, anayehudumu neno amestahili heshima mara dufu. Kwa hiyo hii hainipi mazingira ya kudharau. Amen. Siongelei hali ya kudharau mtu. La, ni ndugu tu sasa, ndugu fulani, alafu moyoni ninaongea lile ndugu ninayabeba na dharau fulani hivi kwamba kuna mazingira hayo. Siongei hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukifika mahali watu wametukuzwa, wameinuka, haijalishi jina. Unajua unaweza ukaitwa hata ndugu au mzee, lakini hilo jina likawa limepita, yani limekuwa sasa ni kama kitu fulani hivi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utukufu wenye kubatilika, lakini sisi tuna utukufu unaodumu, utukufu wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja niwaambieni, haya tunayoyasikia ni uzima. This is more than sijui deliverance ya namna gani, ni more than deliverance. Mimi nataka nikwambie hivi, kwa kuelewa hivi, umefunguliwa sana wewe, umepona sana wewe, yaani ndani ya moyo wako una uhuru sana kwa Mungu. Ngoja, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunafanya maombi, lakini maombi, hata maombi yaliyo nje ya kweli hii, haya niweke katika uhuru wa kweli. Maana inahitajika kwanza kweli, alafu mengine yafuate. Nikiomba niombe katika kweli. Amina. Si niliwaambia hapa kuna watu ni waombaji, lakini rohoni wanaogopa uchawi, wanaogopa ushirikina kama nini, na wanaamini maombi yao ndio yenye kuwafungua. Nataka nikwambie kweli ndio inakuweka kwenye msingi. Haleluya. Maombi ni mazuri. Sikwambii hivi kwa maana tusiombe. Haleluya. Hata sasa hivi tuko kwenye maombi. Leo tumemaliza siku ya 21. Tumefunga. Si ndio? Sisemi usiombe. Lakini nachosema ni kwamba kila kitu kina nafasi yake. Amina. Kuna watu wamekwenda au wameomba wakaingia kwenye utumwa maradufu, wakafungwa. Ukisoma Biblia kuna watu fulani walikuwa wanaitwa wana wa Skewa, sio? Waliosikia Paulo anahubiri na anaponya akasema na sisi tunakemea ya mapepo. Sasa tukemea ya mapepo kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Wakasema okay, Paulo tunamfahamu na Yesu tunamjua, we nani? Nyinyi ni akina nani? Waliwalarua na maombi yao, walipigwa. Sijui mnanisikia? Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameingia kwenye kuomba wakaenda kufungwa huko, wakafungwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anatusimulia, tulikuwa sehemu fulani, mtumishi mmoja anatusimulia tena kwenye chuoni, anatusimulia anasema, nilikuwa kwenye kuomba, nilivyoomba, nimeomba, sijui aliomba amefika mahali fulani, sijui ameomba akashangaa, sijui ni mzimu wa kwao unamtokea. Alikuwa anakemea mzimu, ukamtokea mwambia, wewe unanikemeaje wakati uko ndani yetu? Unanikemeaje? Yaani manake umeunganishwa bado na giza, alafu unalikemea giza wakati umeunganishwa na nini? Na giza. Pata nuru kwanza, Na hii ndio nuru, kweli ya Mungu. Ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Utakemeaje giza uko ndani ya giza? Unafikiri shetani anachoogopa ni ile toka, toka, toka? Hiyo ndio anaogopa. Shetani anaogopa kule kufunga siku 20. Yesu anafunga siku 40. Alafu shetani anamtokea, anamwambia okay, kama wewe ni mwana wa Mungu. Yaani haogopi kuongea na Yesu. Tena Yesu. Alafu ana maombi ya siku 40. Wewe unadhani maombi yako siku 40 yatamfukuza shetani? Alikuwa pale wanaongea naye. Na si tu kuongea, Biblia inasema akamchukua. Shetani anakuja. Akamchukua Yesu mpaka kwenye kinara. Akamwambia hii ukinisujudia. Amefunga siku 40. Haogopi maombi. Lakini Yesu alimshinda kwa ile kweli iliyokuwemo ndani yake. Si ndio? Kwa hiyo kweli. Kwa usidhani kwamba tunashinda kwa sababu tunafunga, tunaomba sana. Ni mambo mazuri. Tumetiwa moyo, tumehimizwa kufunga na kuomba, lakini katika msingi sahihi wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Unajua, nilikuwa nasikiliza jana, kuna habari zilikuwa zina trend. Mtu sijui kachoma gari. Sasa nikaa nawaza tu, mimi nawaza tu. Sema, hebu sema kweli, sema kweli, yani tufanye ni kweli ni gari ina mashida, si ndio? Si ndio eh? Tuseme basi ndio, yani iwe hivyo basi, mimi sijui. Iwe na mashida, yani ndio hivyo. Unafikiri huyo shetani ameungua kwenye moto? So unarudi naye unakaa naye. Yani eti ameungua humo. Kama ni kweli ni shetani ameungua kule. So unaunguza, unamaliza, umeunguza vyuma na makochi na nini. Unarudi naye. Yeye unguiga na moto huo. Afu Yesu wangu atetewi na mambo kama hayo. Yesu wako anatetewa na moto. Lazima tufike mahali Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Sijui tunaelewana. Bwana sifiwe. Lazima tufike mahali tujue aliyeko ndani yetu ni mkuu. Ni mkuu. Haleluya. Hata majumba haya tunakaa wakati mwingine tunafanyia ibada. Hatujui alifanyiwa matambiko mangapi. Lakini kwetu si shida. Kwa sababu aliye ndani yetu. Yaani hata hatufiki hapa tuanze kuomba, kufunga nini sijui. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Kuna vitu vya kuombea na kuna vitu sio hata vya kuombea. Unaendelea mbele. Ukishaijua kweli, una ushindi wa ajabu ndani yako. Amina. Unajua kama hujui kweli, mimi tumekaa mahali fulani enzi hizo, tumekuja da. Sasa tunaanza huduma. Sasa kwenye nyumba ile tunakaa chumba kingine kule cha pili, cha tatu, sijui cha nne, sijui cha tatu kutoka pale tulipo. Nyumba unajua tena Uswahilini paa dali nini singboard hamna. Kwa hiyo mtu akipiga yowe akiongea chumba cha tatu cha nne kutoka kwako mnaisikia. Usiku maombi kwa kuna mlokole yuko humo, mtumishi mmoja. Mnaweza ukashtuka tu saa 9 za usiku. Wewe popo bawa, kwa jina la Yesu toka. Mwenzetu, yani nyumba nzima watu wamelala. Wewe ndio unafuatwa tu na popo bawa. Unapigia watu kelele bure. Kuna watu waamini Mungu humo, nani, yani wanauliza hata kuliko wewe. Wamelala tu tena anapiga kelele kabisa, yani inabidi nyumba nzima mwamke. Papa bawa, tuna ninakuona pumbavu kwa jina la Yesu. Nasema, yeah. Unapotezea watu usingizi, acha watu walale. Ukijua kweli, si ndio? Kweli itakuweka huru. Maana hata kabla ya kulala unajijua uko wapi. Kabla ya kufika huyo popo bawa, kuna Nyinyi hamjui kuna nyakati alivuma sana hapa Dar. Sijui mnaelewa. Wale watoto wa sasa hivi hawajui Popo Bawa. Kuna wakati alivuma Popo Bawa, Popo Bawa, Popo Bawa. Si ndio? Sasa huyo Popo Bawa kabla ya kukufikia wewe, wewe ambaye uko ndani ya Yesu, aje abomoe ukuta wa Yesu, wa Roho Mtakatifu, wa Baba, ndio akufikie. Oh, hii ni, unajua ni nini? Hii ni matunda ya kulishwa vitu visivyo sawa sawa. Mnanisikia ndugu zangu? Mimi si wahukumu hao, ila sisi wahubiri tunaweka watu kwenye shida. Amina ndugu zangu, tunaweka watu kwenye shida. Wangemfahamu Mungu wao, wasingekuwa na hofu na woga na mashaka, wangetulia katika Mungu. Amen. Haleluya. Na kwa maana hiyo, ukijua kweli, hata kama unaomba, maombi yako yana msingi. Amina. Yaani unaomba kitu, unajua unaomba nini. Kwa hiyo hata mtu akianzisha maombi, sio tu unaitikia amen. Usikiliza kwanza anakuongoza nini. Mtu anakuambia ehe, mapepo yaliyokamata tumbo lako, mapepo na majini yaliyoshika mgongo, sema toka. Na wewe umeokoka hapo, toka. Aha, kumbe una mapepo yameshika mgongo na kiuno, mapepo. Kitendo cha kukubaliana na ombi lile, maana yake umekubali. Sijui kama tumeelewana. Umekubali elimu yake, umekubali ile roho, na utasumbuliwa, maana kwa taratibu unatoka nje, yani unaanza kutoka nje ya Kristo, si ndio? Ule ufahamu wa Kristo, ile ulinzi wa Kristo. Biblia inasema tunalindwa na Mungu, tunalindwa na Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Yule anayeamini ana ulinzi, ana ulinzi. Yule anayeamini ni mapepo yanaweza akanivamia, yeye atakuvamia. Mimi nakwambia ukweli. Na siku moja watakuombea, yatatoka, yatapiga kelele. Alafu yatakudanganya tulikuwepo. Korinto wa pili sura 11 mstari wa 17.
Inasema, ninenaro silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Sikiliza, hili ni neno la ajabu sana. Na Paulo anataka kunena jambo hapa, lakini ametahadharisha kabla. Hili nalongea hapa sasa sio Bwana, lakini ni ule upumbavu. Upumbavu wa kujisifu. Ninenalo sio agizo la Bwana. Kwa hiyo usije ukalichukua na wewe. Wewe lisome liacha hapo. Maana hilo sio la Bwana, lilikuwa lake. Hebu ngoja nijifanye mpumbavu kidogo. Ndio maana nyingine anasema hivyo.
Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili.
Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili.
Mimi nami nitajisifu.
Mimi nami nitajisifu. Kwa hiyo upumbavu wenyewe ndio huo. Na kwa kweli si Bwana. Sawa? Watu wanajisifu. Si ndio eh? Yaani wanajisifu. Anasema hili watu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili. Ndio tumeongea hapo, mtu anajisikia yani Bwana asifiwe sana. Kuna mahali nilienda, yani ile mtu kuingia tu kwenye, unaingia tu kanisani, yani ana mabodyguard yani. Sasa nasema nani anakutafuta hapo madhabahuni? Mtu mmoja akasema wewe kwetu sisi unatuombea Bwana atupe ulinzi. Wewe unatembea na ulinzi wako mpaka madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mengine ni masifa fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Si masifa, si ndio? Ehe. Ehe.
Ninyi, mstari wa 19, ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na wajinga kwa furaha.
Haleluya. Anasema nyinyi mna akili. Maana huwa mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Yaani wanaojisifu hawa mnachukuliana nao kwa akili, kwa furaha, maana mna akili.
kwa furaha,
Yaani kwa mara nyingine kweli wana akili? Hamna akili na nyinyi. Kama mnachukuliana na wajinga kwa furaha, mna akili? Okay, tuendelee.
Mstari wa 20, maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni.
Hebu sikiliza. Yaani akili yao walionayo ni hivi, kwa maana mnachukuliana na mtu akiwatia utumwani, yaani mnaona sawa tu, tupeleke. Akiwameza, tumeze tu. Akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni, sijui ni ngumi au kofi, yaani mnafurahi tu, mna akili. Tuendelee mstari wa 21.
Na nena kwa jinsi ya kujidhiri, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri.
Na yeye ameingia kwenye wapuuzi. Paulo huyo, ila alitahadharisha, ngoja niongee na mimi kidogo niwe mpumbavu kama hao. Sawa? Kwa hiyo wao ni watumishi wa Kristo na sisi pia. Mtu amekubali kushuka, kunyenyekea, kuua kiburi chake. Ndio maana anasema hapa mnakubaliana na watu wanawatia utumwani. Sasa utumwa umetutia utumwani gani? Utumwa gani? Ndio huo utumwa wenyewe, kujivuna, kujitukuza.
Mstari wa 23. Wao ni wahudumu wa Kristo? Na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi, katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagaili ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Mstari wa 30. Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu.
Alijaribu kutaka kujisifu, lakini ghafla akarudi. Unajua huwezi kujisifia udhaifu. Watu wanajisifia nguvu, sio? Alijaribu hapo, akasema kama ni Waebrania na mimi Mwebrania, lakini akafika mahali akarudi katika msingi, katika roho. Alikuwa anaongea kwa makusudi. Haleluya. Anasema kama ni kujisifu, nitajisifia udhaifu wangu. Huduma ya Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama ni rahisi hivyo leo mtu kujisifia udhaifu, changamoto. Watu wanajisifu walivyo navyo, vile walivyoweza, mali walizo nazo, si ndio? Hela walio nayo. Lakini Paulo anasema ikibidi kujisifu, nitajisifia udhaifu. Anasema Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Aliye mtukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski, liwali mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu. Yaani huyu ndugu huyu Paulo walikuwa wanasubiri kumkamata, wako getini na ni gorofa. Walichokifanya ili kumponya, walimteremsha kwenye nini? Kwenye kapu. Yaani sio kuna kapu kubwa ambalo mtu anaweza akaingia ndani. Wakafunga kamba, wakashusha mtu huko nyuma. Huyo ni mtume, apostle, sio? Huyo ndio apostle wa Agano Jipya. Bwana asifiwe. Yaani hao ndio maaposto wa Agano Jipya. Wanashushwa chini kwa nyavu. Anasema kwa nini? Kwa kapu. Akatoroka kimya kimya, huku wanasubiri Paulo yuko wapi? Wamekaa hapo, kumbe jamaa anatimka mbio. Huyu apostle huyu anasema kama ni kujisifu nitajisifia hayo, maana nikijisifu mengine mnaniingiza kwenye upumbavu, alafu nyinyi mlivyo na akili mnawachukuliaga wapumbavu, si ndio? Wanawatia utumwani. Si Mungu atusaidie. Haleluya. Yaani kwa maana nyingine ni kusema udhihirisho wa neema, gharama ni kuidhihirisha neema kwenye maisha yetu. Kuidhihirisha neema. Unajua kuna kupokea neema. Kupokea neema ni bure, lakini kutumika, kufanya mwenzako apate neema si kitu rahisi. Lazima niichukue njia aliyoipita Yesu. Yaani ndio njia pekee ya kudhihirisha neema kwa watu wengine. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Unajua Yesu, hata Yesu hakuja tu kuhubiri hivi, haja ongea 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 ongea. Alikuja kutoa maisha. Na Yesu anasema mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu. Alipokuwa anasema mwanafunzi, hakuwa na maana mtu akitaka kuokoka. Kuokoka is simple. Amina. Kuokoka anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nitawapumzisha. Yaani kuokoka unaenda kupumzishwa nini? Mzigo. Lakini kuwa mtumishi kuna kamzigo unabeba. Anasema mtu asipokuwa tayari kuchukua nini? Msalaba, hawezi kuwa mwanafunzi. Sasa mwanafunzi anapoongea hapa si wokovu. Umevuka kwenye stage ya wokovu. Yaani wewe umeokoka sawa, si ndio? Lakini tunaingia kwenye utumishi. Yaani na wewe sasa ni mwanafunzi wa Bwana wako, wa vile anavyotoa maisha yake, unajifunza kwake na wewe uwe mtumishi. Ni zaidi ya kuokoka sasa. Yaani umeokoka sasa, sasa ni mwanafunzi wa Yesu. Yaani maana yake mwanafunzi wa utumishi. Haleluya. Mtu akitaka kunifuata asipojikana, kuinena, kuipokea neema simple, ni rahisi. Amen. Kuishi neema ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaposikia kutumikia watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kutumikia watu wa Mungu, ndugu zangu, ni gharama. Mtu yote anaposikia kwamba anataka kutumikia Mungu, si ndio? Nataka kutumikia Mungu, ujue kwamba kuna gharama lazima ulipe. Lazima ukubali kushuka. Vivyo hivyo tu, hata sio tu kutumikia kwa maana labda ni shemasi au ni mzee wa kanisa au mchungaji, lakini hata nyumbani as a father, kama baba, unajua unaweza ukakaa nyumbani kama baba, lakini umebeba makucha yale ya nani? Ya ubaba. Unajua kuna kacha ya Kiafrika, si ndio? Yaani baba ni kama nyapara fulani nyumbani. Wewe wanakusikiliza kwa sababu una hela, si ndio? Kwa hiyo unafanya hivi na mke anakusikiliza kwa sababu unazo, na watoto wanakusikiliza kwa sababu una hela, lakini ni kama moyoni. Sasa siku ukiwa hauna, umejikata.
Lakini kama wewe ni baba, ni mlezi, si ndio? Wewe ndio umezaa, sio tu ulizaa kimwili, lakini umebeba moyo, si ndio? Utakatwaje? Kwa hiyo nikadhani kwamba hilo ni nani potofu kabisa, si ndio eh? Ni elimu potofu. Anyway, hatuhudumii ili tuhudumiwe, tunahudumia ili tuhudumie, na ndio moyo tunatakiwa kuwa nao. Bwana asifiwe sana. Kwa kama baba unabeba, sio swala la fedha tu, sio pesa, lakini moyo wako kwa familia. Amen. Moyo wako, uzao wako. Huu ndio utumishi wa Agano Jipya. Amina. Sio swala tu la amri kwamba unajua baba huwa tuna amri, ndio maana hatupendi, tuna amri. Lakini sawa, amri lazima iwepo, lakini kwa upande mwingine lazima uwepo pia na moyo mpana wa upendo. Haleluya. Kama mtu alikuwa na amri, si kama ni amri tumeziona kwa Yesu, kwa Baba. Si ndio eh? Lakini huyo huyo ndiye ametoa mwanae kwa ajili yetu. Tunampenda. Amen. Vivyo hivyo kwa kanisa, kwa familia ya Mungu kanisani. Unaposikia mtumishi, hatuji kutumikiwa, tunakuja kutumika. Bwana asifiwe sana. Tunakuja kutoa maisha yetu. Kutumika ni kutoa maisha, sio kutafuta kutumikiwa, sio kutafuta faida kwa watu. Hata wasipokutumikia, tumikia kwa moyo. Huo ndio wito wako. Haleluya. Kwani Yesu mpaka anaondoka hapa duniani tulimtumikia nini? Lakini alitoa maisha yake. Umeitwa kutumikia. Utumishi wa Agano Jipya. Nataka nimalize kwa andiko hili la 37 wa Filipi. Filipi 3 mstari, Filipi sura 3 mstari wa 2 na zaidi mstari wa 3. Anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya. Kuna maneno mengine magumu sana kwenye Biblia. Jihadharini na mbwa. Yaani mbwa sio wanyama. Aongee wanyama mbwa. Ni binadamu mbwa. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Hao wanaojikata anaongea habari ya tohara. Kuna watu walikuwa wanaitwa wajikatao, yani Wayahudi, watu ambao walikuwa wameshika Torati, alafu ni watu wa kanisa. Kuna kitu nishangaa mahali fulani wakati Paulo anarudi Yerusalemu, anaambiwa hapa kuna wengi waliomwamini Yesu na wana wivu na Torati. Wanamwamini Yesu lakini wana wivu na Torati. Na ndio hawa waliokuwa walisababisha jamaa toroshwe kwa kikapu. Yalikuwa nje. Wameokoka lakini wana wivu na Torati. Maana sisi tu tohara. Kwa hiyo anaongea habari ya kujikata, manake kutahiriwa. Sawa? Sio kujikata kwa namna nyingine. Anasema sisi ni tohara, yani sasa sisi tuishatahiriwa. Tunamwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Unaposema kuutumainia mwili, hatuutumainii agano la kale, agano la mwilini. Amen. Mstari wa 8 nimesema namalizia hapo, anasema na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Unajua tunayaongea haya ili tumpate Yesu zaidi. Tumuone Yesu, kusiwepo na kitu katikati hapa. Haleluya. Fahari yetu ni Yesu.